Hizi ni amri za matumizi ya fedha. Namba moja, ni marufuku kutumia pesa zote unazopata. Namba mbili, ni marufuku kumsaidia kila mtu. Namba tatu, ni marufuku kufanya matumizi bila kufuata bajeti. Namba nne, ni marufuku kutumia fedha kwa mhemko na kwa hisia bila kuzingatia mwongozo, malengo na utaratibu uliojiwekea. Namba tano, ni marufuku kununua kila kitu unachokipenda. Tunanunua vitu kwa sababu viko kwenye mpango wa matumizi yetu na sio kwa sababu tunavipenda. Namba sita, ni marufuku kushawishiwa na watu kununua vitu na kujikuta unaruhusu kushawishika. Hatununui vitu kwa sababu tumeshawishiwa, tunanunua vitu kwa sababu malengo yetu, mipango yetu na bajeti zetu zimetushawishi. Namba saba, ni marufuku kutoa pesa hovyo hovyo bila kuwaza mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano kwamba hiyo pesa unayoitoa ni sahihi kwako kuitoa kwa wakati huo au sio sahihi. Jiulize maswali ya wapi pesa yako inatakiwa kwenda na sio kuja kujiuliza wakati pesa imeshaondoka. Hiyo ni mbaya sana. Namba nane, ni marufuku kutumia pesa ambayo sio ya kwako. Umeazimwa pesa tu uko nayo unaamua kuitumia, sio sawa. Namba tisa, ni marufuku kutumia pesa ambayo hujaipata. Pesa umeahidiwa pesa, ushaanza kununua vitu, kuchukua pesa kwa mali, vitu kwa malikauli ni marufuku. Namba 10, ni marufuku kutumia pesa ambayo umeipanga kwa ajili ya uwekezaji. Pesa ya uwekezaji ibaki kwenye uwekezaji, haya mengine usiyafanye. Hizi ni amri kuu 10 za matumizi ya pesa ambazo unatakiwa kuzifuata bila kuhoji wala kujitetea. Jina langu naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha. Nifuatilie zaidi Instagram festoamos_tz, YouTube Festo Amos, TikTok Festo Amos na Facebook Festo S Amos. Niambia kwenye comment ni amri gani umekuwa ukiivunja mara nyingi zaidi. Learn more to more and live a great life.